Jambo la tatu linaloathiri maisha ya wanadamu ni hasadi. Hasadi ni ile hali ya mtu kuchukia neema ya mtu mwingine. Mimi nakuja Geita kusaidia watu, mimi nakuja Geita leo kuja kutoa msaada kwa watu, alafu mtu kwa hasadi yake tu anakaa nyumbani anasema huyo ana lolote, hasaidii chochote, uongo mtupu. Yani yeye hajafanya na mimi ninayefanya pia ananibeza. Huyo ndo hasidi. Hasadi ni mtu anachukia neema. Sasa pale anakuwa hajanichukia mimi, pale anakuchukia wewe unayetakiwa kusaidiwa, ambaye ungepata msaada, anakuvunja moyo ili mimi nikiwepo hapa wewe uone sio jambo la lazima, uendelee na shughuli zako. Utaendelea kuwa maskini na yeye anaendelea kufurahia wewe unapokuwa na ugumu wa maisha. Na wako watu wengi, yawezekana hata kuna mtu anasema nani aliwahi kufanyiwa dua akafanikiwa? Mimi siendi popote. Sasa wewe umeshapigwa na hasadi katika mwili, wewe unasubiri kufa tu. Na hasadi ikikukaa katika mlango wa mafanikio, basi hata ikitokea umepata maradhi yanahitaji 250,000 tu ya Tanzania utibiwe. Familia wana pesa nyingi, lakini hakuna atakayetoa 250,000. Watu wataambiwa mchango, lakini mwisho wa siku watasema huyo huyo kila siku zake kuumwa tu. Mtachanga mpaka mkome, tuache kufanya vitu vya maana. Siku ukifa, hasadi ishaondoka, ule umwili wako ushakwenda pembeni na ule utu wako binadamu umekwenda kwingine. Hii maiti yako sasa inarudi kwenye thamani yake ile ile. Wale wale waliokataa kukusanya 250,000 za kukutibu wakati unaumwa, sasa ndo anatokea mtu anasema gunia 3 za mchele natoa mimi, mwingine anasema nachonga sanduku la maiti la 500,000, mwingine anasema usafiri wa kwenda kuzika wa kwangu, mwingine anasema mimi nitalisha wiki nzima. Yani walishindwa kukusaidia 250,000 wakati unaumwa, wanatumia milioni 6 wakati wa kukuzika. Maana ile hasadi ukikata roho na yenyewe inakatika, ule mwili unabaki kwenye asili yake ya thamani. Ukitaka kujua mtu ana thamani, mtu ana thamani kipindi anazaliwa na kipindi anakufa. Maeneo haya mwanadamu anarudi katika asili yake, mwili unarudi katika asili yake, mwili unarudi katika nafasi yake, mwili unarudi katika ile eneo Mungu alilolitaka. Ndio maana siku mtoto anazaliwa, kila mtu katika nyumba anachekelea na kufurahi, manake hapo hana doa, hana nuksi, hana mkosi, hana balaa, hana chuki, kila mtu anamfurahia. Na siku anakufa, siku mtu akifa, hata kama alikuwa mbaya kiasi gani, lazima zitatungwa sifa za kumkumbuka kwa mema yake. Yaani hii siku sasa umeshauvua ule unuksi, mikosi, mabalaa, vifungo vishakutoka, unabaki wewe original. Saa hizi wakati mwili umepigwa kiza, mwili umepigwa shirki, mwili umepigwa uchawi, mwili umepigwa hasadi, mwili umepigwa kijicho, mwili umepigwa mashetani. Kuna watu hawataki kukuona kabisa. Mko watu hapa, hata ikitokea kuna shughuli ya kifamilia ukaambiwa tu simama uombe Mungu, dada Joyce tunaomba, hebu tukabidhi mikononi mwa Mungu. Kuna watu wanaguna, Joyce tangu lini akaomba?
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Yaani hata nafasi ya dua pia huna. Hasadi, nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa, giza limekuzunguka katika maisha yako. Nataka nikuambie, Mwenyezi Mungu alitaka wewe pia umiliki nyumba yako, sio uwe mpangaji. Mwenyezi Mungu alitaka wewe umiliki gari yako, sio unapanda daladala. Mwenyezi Mungu alitaka wewe umiliki biashara yako, Sio uende ukabangaize. Mwenyezi Mungu alitaka ufanye kazi yenye mshahara unaotosheleza maisha yako. Yawezekana Mwenyezi Mungu alitaka wewe uwe kiongozi, Mungu alitaka wewe uwe diwani, Mungu alitaka wewe uwe mbunge, Mungu alitaka wewe uwe mke wa rais, Mungu alitaka wewe mke wa katibu kata, Mungu alitaka wewe uwe mke wa katibu tawala. Lakini kwa sababu ya hasadi, uchawi pamoja na majini wachafu, viumbe waovyo, wewe sasa unaishi kiguu na njia. Kuna wamama, wadada, warembo, kama unapishana naye unajiuliza, nimepishana na mtu malaika? Yaani mtoto ana kila sifa. Kama ni mweusi basi weusi wa jongoo anang'aa, kama ni weupe basi anang'aa, utafikiri mbaramwezi, tena 14 Lailatul Badri, au jua la jioni linachomoza, unaona linavyong'aa lile. Lakini hana ndoa, hana boyfriend, maisha yake ni ya kugonga gonga. Yaani kuna watu wanamtumia kama mpira katika uwanja, aneugusa akiubutua lazima ampelekee mwingine, kauacha mpaka upate tena. Yako wadada wamefikia mahala mashetani wameharibu thamani yao. Yeye ameshatembea na wanamume mpaka 30, 40, 10, 5. Hata katika hao aliyefikiria kupeleka mahali hayupo. Akipiga hesabu alivyokuwa analandiwa, akipiga hesabu alivyokuwa anabembelezwa, akipiga hesabu alivyokuwa ananunuliwa chips na buku 10 10 wakati anatongozwa, alipopatikana mara moja tungwa, hana thamani tena. Akimpigia simu ambia we na mke wangu koma. Kina dada wapo hawapo watu wa hivyo? Wapo, wapo. Lakini nani kakufikisha hapo? Shetani tu kakufikisha hapo, jini mchafu imekufikisha hapo, hasadi vimekufikisha hapo, vifungo umefikishwa hapo na sihiri, uchawi ndio vimekufikisha hapo. Hata kama vitu hivi tunavyovitaja havina vipimo vya kisayansi, haina maana kuwa havipo. Acha ujinga. Kuna watu watakwambia mimi siamini uchawi. We bwege, uamini uchawi? Kwa sababu gani huuamini uchawi? Kwa sababu hauonekani. Asikudanganye mtu, sio kila ambacho hakionekani hakipaswi kuaminiwa. Nikuulize tu swali, we usiamini uchawi, akili unazo huna? Bila shaka saizi umenijibu akili ninazo. Haya, naomba nionyeshe akili zako ziko wapi? Wapi zinapoishi akili, wapi? Naomba kama kuna mtu anajua akili zake zinakaa wapi, nyosha mkono. Hata profesa swali hilo hawezi kujibu. Yaani hakuna biolojia yoyote inayofundisha akili inakaa wapi, haipo. Na ukimwambia mtu akili ndo nini, inyakue pale ilipo, uitoe nje tuipime uzito wa akili. Hakuna kiumbe yoyote aliyetengeneza mashine yoyote ya kupima wingi na ukubwa wa akili. Japo unaweza ukafanya kosa nyumbani, mama akamwambia toto halina akili hili. Unajiuliza swali, alijuaje? Kumbe mimi sina akili, alijuaje? Lakini unakuwa huna akili au unazo kwa matendo yako. Akili zinapimwa kwa matendo. Ukifanya matendo stahiki unazo akili. Ukifanya kinyume na matendo stahiki huna akili. Na nataka nikwambie, kipimo cha mashetani, hasadi, uchawi na majini kinatazamwa kwa matokeo ya maisha yako. Ukijiona mipango mingi haifanikiwi, basi jua wewe ni katika watu waliopigwa, na wewe unaishi katika maisha ya kipigo, unahitaji msaada. Ndiyo maana tupo Geita. Tunataka tukiondoka Geita, wale waliokosa ndoa wapate ndoa, tuseme inshallah. Wale wanaoishi kwenye ndoa kwa dhiki, ndoa zao ziondokane na dhiki, wawe na furaha, tuseme inshallah. Wale ambao wanafanya biashara, biashara zinakomea kiwango fulani, tunataka tuwavushe kutoka kwenye kila kiwango hiko. Kuna watu mtaji wake ni 600,000. Yaani ikifika 800,000 linakuja tatizo 200,000, ile kwanza inakwanyuliwa. Au linakuja tatizo 400,000 inakwanyuliwa. Anarudi mpaka 4, anapandisha tena mpaka 6, avuki hapo. Kuna watu hapo anasema, dokta, kama umeniona, maana hayo ndo maisha yangu.
Yaani mimi sivukagi kiwango
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sherifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
kile pale. Kuna mtu ukimuuliza hapa mara mwisho alishika milioni 2 lini, anakwambia sijaishika na sitarajii. Hii laki laki yangu inanitosha. Nani aliyokuambia wewe umepangiwa kuishi na laki laki? Wewe unahitaji msaada. Na hii sio kwa wasio nacho tu, na wenye nacho. Mashetani wa kijini, mahasidi, wachawi, wao kazi yao ni kuhakikisha wenye nacho nao wanateremshwa kutoka pale walipo. Yaani wewe una mali, una utajiri, una pesa, una uwezo, una nguvu za kiuchumi. Shetani na mchawi yeye anapanga kukushusha kutoka hapo ulipo. Wakati unamiliki supermarket 5, wao wanatamani kuona wewe unakuwa maskini, huna hata baiskeli ya kutembelea. Wakati unaendesha gari nzuri, wao wanatamani utoke kwenye uchumi wa gari nzuri uwe na maisha magumu. Wakati wewe una nyumba nzuri, wanatamani uiuze kwa matatizo upate mahali pa kupanga. Unamiliki biashara ya migodi, wanatamani siku moja uwe huna hiyo biashara. Nyinyi watu wa Kahama mtakuwa mashahidi. Wako watu miaka 20, 15 iliyopita walikuwa na pesa za migodi katika nchi hii, katika mkoa huu, wanatajwa kwa uwezo na uchumi, lakini leo wana maisha magumu. Akikuomba laki mpe, ukimnyima kalala njaa. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wapo. Kwa hiyo wewe uliye nacho pia usijidanganye. Wewe pia unahitaji msaada kukifanya ulicho nacho kisikuponyoke na ikibidi kiongezeke. Hatuwezi kufikia wingi wa utajiri wa Nabii Suleimani, lakini nusu yake, robo yake watu wanaweza kufika. Sasa unasaidiwaje kuwa na maisha mazuri? Unawezaje kuwa na nyumba nzuri ya kulala? Unawezaje kuwa na biashara nzuri? Unawezaje kuwa na kazi nzuri? Unawezaje kuwa na maisha mazuri? Unahitaji msaada wa dua, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa ziada ili kuwaondoa viumbe wabaya wanaoharibu mustakabali wa maisha yako. Katika maisha yako kama unacho jambo kubwa unalotakiwa kulizuia kwa nguvu zozote ni kurudi katika umaskini. Juzi nilikuwa naangalia vyombo vya habari, niliona interview moja kafanyiwa mzee mmoja Iringa, ambaye ndio alikuwa tajiri mkubwa Iringa, saizi mpaka kanda mbili pia anashona. Inna lillahi. Na anaulizwa, wewe mbona ulikuwa tajiri na ulikuwa na uwezo? Sema mimi sikusoma, enzi zangu Mungu alipofungua mimi nilianza kutembea nje ya nchi, nilijikuta nchi nyingi na kwenda nafanya biashara kubwa. Iringa hii nilikuwa na pesa mpaka sina pa kuziweka, lakini sasa hivi ninavyokuambia, suruali anayovaa 5,000 4,000, tena ina viraka. Yaani hata wewe uliye juu, ipo siku utashushwa. Panga mipango ya kuzuia kushuka. Ogopa kuwa maskini, na we maskini, pambana ili uwe tajiri, pambana ili uwe na uwezo, unaweza kufikia malengo, isipokuwa uko utaratibu. Mimi mara nyingi watu wengi hunipigia simu, "Dokta bwana, naomba msaada, mimi nataka uchumi wangu upande." Tena wengine wakikurupuka tu, "Dokta, mimi naomba, nataka kuwa tajiri." Kaona kwenye mtandao na gari kali na nyumba kali, maisha mazuri, anataka kuniambia na yeye anataka kuwa tajiri. Sasa hapa nataka nitoe ufafanuzi. Ndugu yangu, hakuna mtu anatoka moja kisha anapata milioni. Lazima upande 5, 100, 300, 400 na kuendelea. Wewe kama una uchumi mdogo, maisha yako ya chini, riziki zako za shida, uko kwenye lile kundi la watu wawili wale wana kipato kidogo cha shida au wana kipato kidogo chepesi, kwanza tunatakiwa tumuombe Mungu akuondoe katika hilo kundi. Na nataka nikuambie kitu pekee chenye uwezo wa kuondoa mtu katika kadari ya Mwenyezi Mungu ni dua. Kadari ya Mwenyezi Mungu inavunjwa kwa dua tu.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.